Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, karibu tena katika channel ya NURDIN MEDIA. Leo nitakufunza namna gani unaweza ukatengeneza logo yako mwenyewe, logo ya channel yako. Channel yako unaweza kuiwekea logo, sawa? So cha msingi hakikisha una app ya inayoitwa Logo Makeup, sawa? Logo Makeup ni app inayopatikana Play Store. Ingia Play Store kisha uandike app inayoitwa Logo Makeup. Logo Makeup. So cha msingi baada kuinstall app ya Logo Maker, utakwenda kuifungua kama ifuatavyo. Yes. Baada ya kuifungua ndani ipo kama hivi inavyoonekana hapa, kama inavyoonekana hapa, sawa. So cha msingi kama unavyoona sehemu hizi hapa nne, unazoona sehemu hizi hapa nne hizi, yes, hizi hapa kuna create logo, afu kuna my logo, kuna my project, sawa. So cha msingi sasa utagusa sehemu hiyo iliyoandikwa my logo, my logo, sehemu hii hapa utagusa hapa my logo hapa, sawa. Sehemu hapo utaigusa sehemu hiyo, utapagusa hapo. Then baada ya hapo utagusa sehemu iliyoandikwa create logo. Yes, create logo hapo utapagusa hapo, utapagusa sehemu hiyo hapo. Yes, sasa huu ndo uwanja wetu wa kutengeneza logo yetu, sawa. Huu ndo uwanja wa kutengeneza logo yetu kama unavyoiona sehemu hii hapa. So kuwa makini sasa na hichi ambacho nakwenda kuambia. Cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment na kushare katika chaneli hii ya NURDIN MEDIA. Share video hii na wenzio ili kusudi na wao wapate maujuzi ambayo yatawawezesha wao kuweka logo katika chaneli zao na kuweka logo katika account zao. Kuna Facebook unaweza ukaweka, kuna Twitter, kuna Instagram, YouTube, katika mtandao ya kijamii unaweza kaweka. So cha msingi kama sehemu inavyoonekana hii, sawa. So utakuja kugusa sehemu hii hapa, utagusa sehemu hii hapa, kikalamu hiki hapa kinavyoonekana hicho, yes, utakigusa. Sehemu hapa unaiona hii ni sehemu ya kubadilishia rangi, size, nini. So tutarudi nyuma, Baada ya kurudi nyuma, tutakuja kugusa sehemu hii hapa iliyoandikwa text hapa. Sehemu hii hapo iliyoandikwa text hapo, yes, utapagusa hapa, yes, kama unavyoona sehemu hii hapo. Sasa baada ya hapo unaweza ukaandika sasa, labda mimi naandika NURDIN MEDIA, NURDIN, yes, Media kama inavyoonekana hapo. Then baada hapo utagusa add, yes, add, utagusa add hapo, uta add, yes. Baada ya hapo sasa utazoom, labda unataka kuongeza maandishi yako, utazoom. Kuzoom kwake ni kugusa sehemu hii hapa kwenye mishale hapa, bubu mishale, sawa. Yes, utazoom hapo, yes. So cha msingi sasa cha kufanya hapa, kama sehemu hizi zinavyoonekana, kisha unamakinika na mimi, sawa. Kwa hiyo ukija sasa sehemu hii hapa, sawa, kwenye font hapa, hii sehemu ni sehemu ya kubadilisha mwandiko. Yaani tunaona mfano mwandiko huo uliopo hapa, mwandiko unaonekana hapa. So samahani kidogo, mwandiko unaonekana hapo.
Hapa. Yes. Unaona mwandiko huu hapa. Huu hapa unavyoonekana jinsi ulivyo huo. So unaweza kubadilisha sasa. Ukagusa labda mfano tuguse sehemu hizi hapa. Hizi hapa, haya hapa ni maandishi ya aina ya mwandiko. Sawa? Kwa hiyo utakuwa unagusa hapo, unaona jinsi maandishi yanavyobadilika hapo. Yes, hapo. Hapo unaona jinsi inavyobadilika. Unaona jinsi inavyobadilika. Unaona? So mimi nitachukua hii hapa. Sawa? Nitachukua hiyo hapo. Then baada ya hapo sasa ukija sehemu hii hapa, sehemu ya pili yake yenye hapa pale paandikwa college hapa. Yes, college. Hapo ni sehemu ya kubadilisha rangi sasa. Hapo nakwenda kubadilisha rangi. Sawa? Unakwenda kubadilisha rangi. Yes. Hapo nabadilisha rangi. Tuguse sehemu hapo, sawa, kama unavyoona. Kwa hiyo kadri unavyozidi kugusa hizi hapa college rangi hizi, ndivyo maandishi yanavyozidi kubadilika kule. Sawa? Maandishi yanabadilika. Unaona jinsi maandishi yanavyopendeza? Unaona maandishi jinsi yanavyopendeza? Sawa? Maandishi yanapendeza. Naona unashuka chini huku unachagua tu, hapa ni wewe tu unachagua. Unachagua, sawa? Unachagua hapo maandishi yako yakaeje. Hapo ndio unachagua. Kwa hiyo mimi nitachagua hii hapa. Sawa, nitachagua hiyo hapo. Then baada ya hapo sasa nitakuja sehemu hapa nayo tena, sehemu ya tatu hii hapa. Nitaigusa sehemu hiyo hapo. Yes. Baada ya kuigusa nitakuja sehemu hii hapa, sehemu hii hapa na chini hapo kama zinavyoonekana sehemu hizo hapo. Then nitakuwa unaona, ukija sehemu hii hapa ni kupanua. Sawa? Naona sehemu hii hapa na hapa chini. Yes. Hapa ni sehemu ya kupanua maandishi yako, na ukirudi huku kabisa unabana. Unabana hivyo. Sawa? So hapa nakuelekeza tu. Aha, sehemu hii hapa ya nne yake hii hapa, ya nne yake hii hapo. Tukipagusa sehemu hiyo hapo. Hapa ni sehemu ambapo ya kuweza maandishi yako kuyafifiza, yani yaonekane kwa mbali au yaonekane kabisa. Then kama unavyoona mshale huu hapa, aka kiduara haka hapa, angalia kwa makini jinsi hapo katembeza hapa. Unaona nikikafikisha mwisho ndivyo maandishi yanavyokuwa yanaonekana kwa umakini kabisa. Nikikarudisha huku maandishi yanakuwa hayaonekani. So cha msingi utafikisha mpaka mwisho. Haya, tutatoka hapo, utagusa sehemu nyingine hii hapa. Sehemu hiyo hapo. Yes, utagusa sehemu hii hapa. Sehemu hii hapa sasa kama unavyoona hapa. Yes, hapa kuna sehemu hii hapa hapa kama unapaona hapa. Halafu kuna hizi hapa college. Hizi ni college za kubadilisha background sasa ya picha. Naona background ya maandishi, naona jinsi nyuma ya maandishi background yake inabadilika. Angalia kwa makini background zinavyobadilika huku nyuma huku, sawa? Huku nyuma, huku nyuma kabisa, huku nyuma, huku nyuma, nyuma maandishi kidogo, nyuma maandishi kidogo hapo, sawa? Hapo unaona maandishi yanapokuwa yanabadilika kadri yanavyozidi kugusa hapa, sawa? Kwa hiyo ni kitu simple sana, yani simple, maandishi yako yanapendeza, sawa? Unaona? Kwa hiyo kadri yanavyozidi kugusa ndivyo maandishi yanavyozidi kupendeza, yani nyuma panabadilika, sawa? Nyuma panabadilika. Yes. Haya, tukija sehemu hii hapa sasa, sehemu hii hapa nayo hii hapa, hapo pagusa hapo, hapo tena sehemu nyingine. Yes. Hapo sasa, hapo napo ni sehemu ya maandishi yako, kani kama vile kuyakolezea vizuri, sawa? Leo unaona labda mfano unaona sehemu hii hapa maandishi yalivyokuwa hapo, sawa? Yes. Tukizoom vizuri unaona Yes, unaona? Kwa unaona jinsi maandishi yanavyokuwa kwa kutembeza akaka chini aka hapa size hapa, sawa? Unaona? Kwa hiyo ukija sasa huku hapo nakuwa nachagua sasa. Nakuwa nachagua. Yes, unaona? Kwa hiyo unakuwa unachagua tu mwenyewe tu hapa. Unaona sehemu hiyo hapo kama inavyoonekana, sawa? Samahani. Yes. Kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili sasa tuweze cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment na kushare katika video hii. Hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka katika chaneli hii ya Nurdin Media. Tukutane wakati mwingine ujao.